Happy New Year, Happy New Year my fans. Tunashukuru Mungu maana ametulete katika mwaka mwingine mpya na yako mengi ambayo tutafanya mwaka huu. Lakini chenye kimenilete hapa, chenye nataka tusimulie kwanza, tunataka tusaidie huyu ndugu yetu Director Jay. Director Jay tunataka kumsaidia kabisa. Kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu despite all the ups and down, Director Jay yuko hapa. Director Jay ni mzima, Director Jay yuko sawa. Hilo tunashukuru Mungu kabisa, kwa sababu si kazi rahisi ambayo imeweza kufanyika, wala yani ingekuwa tu aendelee kubaki hapo kama siku ingine moja ama mbili, tungekuwa saa hii tunaongea Director Jay rest in peace. Lakini kwa sababu Mungu ni mzuri, ameweza kuona kilio cha hawa watu wote, ile maombi ambayo mumeomba, ameweza kumpatia uhai wake tena. Sasa Director Jay, familia yako iko katika situation nyingine ambayo haisimuliki kabisa. Si vizuri kuingilia mambo ya familia ya wenyewe, lakini hili nalo lazima tuongee, manake advice itasaidia kwa upande mmoja ama mwingine. Director Jay, kitu unataka kufanya number one, ile familia yako haikupendi hata kidogo. Hiyo ndio kitu nafaa ujue ya kwanza. Manake ukiona mahali mzee anaroga mtoto wake, hata ako karibu tayari kumuua mtoto wake, si eti aweza kubenefit in any way, ni uchawi tu. Pumbavu. Huyu mzee hafai kabisa kuitwa baba ya mtu. Manake mzazi ni mtu ambaye anamjali mtoto wake. Atawezaje kuitwa ni mzazi na hawa watoto wenye wanamfanya aitwe ni mzazi wao ni yule mwenye anamuoa, hataki kumuona, hataki afanikiwe. Mpaka imefika mahali Director Jay hawezi akafanya chochote kile katika maisha. Akitafuta pesa haoni chenye anafanyia. Akijaribu kung'ang'ana aweze kutengeneza familia yake vizuri, haviwezekani. Kisha na maana ni babake. Pumbavu. Kitu unafaa kufanya ya kwanza huko kwenu kunafaa tena maombi mengine, maombi ya kutakasa, maombi kabisa. Na mimi sitakuambia umtoe mamako hapo umpeleke aende kuishi mahali fulani, manake mamako anaonekana kama anakupenda kidogo angalau yeye kuliko mzee. Sitakuambia hivyo, manake kuna kitu nilikiona, yani kikanifanya mpaka nikaanza kususpect pia huyu mama, nikaanza kumsuspect mimi. Manake unajua hakuna watu ambao wanaficha siri kama wachawi. Wacha nikuambie, kama hujawahi jua, hakuna mtu ambaye anajua kuficha siri kama mchawi. Ndio manake hata Waswahili wanasema ni msiri kama mchawi. Mchawi huwa anakuwa na siri na anaificha kabisa. Vile inaonekana hata huyu mamake Jay si mtu mzuri. Ndio manake nilikuwa nimewaambia kule kwetu Kisii, na sifichi kusema mimi ni Mkisii. Tukisikia mtu fulani ni mchawi na hasa siku kabisa tumethibitisha huyu ni mchawi, weka tairi huku, tafuta mafuta, mwagilia yeye, weka moto. Kitambo askari wakuje, wanakuja kubeba moshi na mifupa kama haijaisha. Ni hivyo tu, hiyo ndio dawa. Manake uwezi ukaona mtu, na nikawaambia kuna community zingine zinapenda wachawi. Yaani mnapata fulani anajulikana huyu ni mchawi, lakini mnasema ah, si mchawi, ni mzuri, yule ni daktari wa kienyeji. Wapi? Nani alikuambia? Huo ni upumbavu na ujinga. Ndio hii kitu sasa mama Jay anafanya hapa. Anapoambiwa eti huyu mzee anafaa aende kulala ndani, anasema mnamchukua wapi? Msimchukue. Mbona hutaki achukuliwe ndani? Ina maana kuna siri na wewe unaficha na yeye. Labda nyinyi nyote ni wachawi, lakini huyu sasa amezidi. Nyota wachawi na mshindwe kwa jina la Yesu.
Pumbavu zenu. Utamliliaje mchawi? Mtu anakupiga shirapu mara mkono ndio huyu umefunga kama ile kuku yenye imenyeshewa huko hivi, alafu tena unasema mnamchukua wapi? Apate discipline. Shida yako ni nini? Na huyu mama pia mimi hakuniingia kwa akili vizuri. Manake huwa wamama most of the time huwa wanapenda watoto wao sana. Na kuna upendo fulani ambao unakuwa connected kati ya mama mzazi wa kike na mtoto. Akiweza sikia mtoto wake amefanyiwa vibaya, anasikia hayuko sawa kabisa. Lakini huyu mama bado haya yote ambayo yamefanyika, haya yote ambayo amepitia, haya yote ambayo mtoto wake amepitia, bado haoni. Anasema muache, msimchukue ndani. We mama wewe, si vizuri. Wacha huyo mzee achukuliwe ndani, mzee anyoroshwe, mzee atandikwe, mzee atengenezwe sawa sawa. Ya mwisho apelekwe kanisani aombewe, mpaka akubali kuleta ile vifaa vya uchawi vichomwe, ndio tuseme huyu mtu amekuwa delivered. Lakini hivyo hivyo, he. Pastor Nancy, bado uko na kibarua. Kibarua bado hakijaisha. Ndio kibarua kimeanza. Pastor Nancy, uko na kibarua. Manake huyo mzee bado hujaanza kumuombea. Ndio sasa umefikiria kumuombea. Safari bado iko. Na huyo usiombee hivyo hivyo. Atengenezwe kwanza. Atengenezwe kwanza ile vizuri kabisa. Mpaka akiletwa kuombewa, ananyenyekea tu, anasema, "Oi, asante sana Mungu, asante sana Mungu, asante sana Mungu." Akijaribu kuinua mkono hivi anasikia mahali alitengenezwa, yuko sawa. Huyu anafaa atafutiwe kichembe. Kata yeye kidogo kidogo. Kata yeye. Tafuta pilipili. Weka kwa kinu. Gonga gonga. Paka yeye kama mafuta. Atasema yote. Upumbavu utamtoka kwa kichwa. Upumbavu utamtoka kwa mwili. Atanena. Ndio dawa yake huyo. Jana niliwaambia dawa ingine ya wachawi. Na hiyo pia ni mojawapo. Kata kata yeye kidogo kidogo tu. Na kata kata tu. Kata kata tu mwili mzima. Tengeneza pilipili mingi kabisa. Mroweshe ndani. Muoshe kabisa. Atanena yote. Na atakubali kubadilika. Lakini hivi hivi, Director Jay, uko na kazi. Kwanza ya kuangalia familia yako, manake wewe Mungu amekupa kibali. Mungu amekupa kazi. Hauko vibaya. Mtu mwenye alikuwa anakuharibia maisha ni babako. Lakini mradi ushajua hivyo na Mungu ameweza kukupatia another chance, usitupe familia yako. Familia ni yako kwa bado. Ni yako. Ila unapowasaidia utumie akili na hekima ambayo Mungu atakuwa amekupatia. Saidia wazazi wako wakiwa wamenyooka, si wakiwa vile wako saa hii. Waamue kuacha uchawi, wamrudie Mungu, ndio basi wasaidie. Pesa zako zitakuwa zimefunguka, kama vile YouTube zako zimefunguka. Pesa zako zifunguke, ulete, ujenge nyumba mzuri. Waacha kukaa hapo kweli, wachawi wa nyumba tunakaa hivi kama zile manyata za Wamasai. Washindwe. Na Mungu akusaidie. Mimi nafurahia sana kwa sababu nimeweza tena kumuona Director Jay na kazi yake itaweza kunawiri. Mungu atubariki sote na jameni, subscribe. Huu ni mwaka mpya. Kama ulikuwa na pifu kidogo eti hutaweza kusubscribe hapa, hiyo pifu ishindwe na tumeiacha 2024. Saa hii tuko 2025. Subscribe. Mtu mwingine jana aliniambia eti sijui nini. Sasa mimi hata nimeunsubscribe hapa kwa channel yako. Unaunsubscribe moja wanakuja 20. Shindwe wewe. Shindwe. Unaringa na subscriber moja. Na unasema kabisa na unaandika text. Aibu kwako. Kama huja subscribe, please subscribe tuweze kusongea 2025 sote pamoja. Mbarikiwe.